Timu ya Ushindi ya Tanzania Bara na Timu ya Ushindi Zanzibar zimesema lengo la kuundwa timu hizo ni kuhakikisha zinashirikiana na chama, jumuiya zote, wanachama, wapenzi, mashabiki na wapenda amani kuhakikisha wanahamasisha kuleta ushindi wa kishindo kwa chama hichi kwenye chaguzi zote hapa nchini. Akizungumza katika uzinduzi wa timu ya ushindi ya Zanzibar, katibu wa idara ya kamati maalum ya CCM uhusiano wa kimataifa SUKI kwa upande wa Zanzibar, Khadija Salum Ali, huko katika holi la mitihani jimbo la Bumbwini, wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja, amesema ni vyema kwa viongozi na wanachama wa chama hicho kujiandaa kwa kutoa hamasa na kuyasemea mengi mazuri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yaliyofanywa na viongozi wa nchi kwa wananchi wa Tanzania na Zanzibar ili waweze kufahamu utekelezaji wa ilani hiyo ili chama kiweze kufanya vizuri katika uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo huu ndio wakati sasa wa haya makundi kuyasemea yale yote mazuri ambayo tumetekeleza. Uongo uongo? Tusiwe tu CCM yena yena kupiga makofi kuimba basi. Wakati huu ndugu zangu umeshapita. Tujitathmini, hayo yote ambayo yamefanywa yawepo kwenye vifua vyetu. Sisi ndio tuwe mabalozi wakubwa wa kuyasemea, wa kuyatangaza, kuyajua kwa data na sio kuporoja tu, au sio? Tujue kwa data. Mfano mdogo, tuanzie kwenye sehemu za majimbo yetu. Kila mmoja afahamu kwenye jimbo lake kuna mikakati gani, kuna miradi gani iliyotekelezwa na kuna gepu gani au changamoto gani ambayo tumetekeleza kwenye ilani, lakini hayo maeneo hatujafikia. Hayo ndiyo mambo ya kuyafanyia kazi ndugu zangu. Sisemi kama tusiimbe au tusihamasishe, lakini hamasa hiyo iwe ya kisayansi zaidi, iambatane na yale yote ambayo tumeyafanya kupitia ilani yetu, kwa sababu ule ndio mwongozo wetu na ule ndio mkataba wetu baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi ambao tumewaahidi kupitia mgombea wetu wa urais.
Mwenyekiti wa timu ya ushindi Tanzania Bara Musa Njite na mwenyekiti wa timu ya ushindi Zanzibar Mariam Saleh Ali wamesema lengo la kuanzishwa ni kuunga mkono serikali zote mbili yanatekelezwa na ilani ya chama na kutoa elimu kwa wananchi katika yale mazuri yaliyofanywa ikiwemo maji, miundombinu, afya, elimu ili waweze kuyatambua. Hata hivyo, wamejipanga kushirikiana katika chaguzi zote, ushindi utapatikana.
Lengo kuu la kuanzisha timu Ushindi ni kusupport yale yote ambayo yanatekelezwa na serikali za Tanzania, serikali zote mbili, Tanzania visiwani na Tanzania bara. Hiyo ndio lengo, na kutoa elimu katika yale mazuri ambayo yanafanywa na marais wetu wote wawili. Kiukweli serikali zetu mbili zinafanya kazi vizuri, wanatekeleza upande wa elimu, upande wa afya, upande wa miundombinu kwa maana barabara, upande wa michezo. Kiukweli kusema kweli marais wote wawili wanatekeleza ile ilani, na nina imani, japo sina takwimu nzuri katika ishu ya ilani kwa Zanzibar, na imani watakuwa wamemaliza ilani, na imani hiyo. Na Tanzania bara kule na imani vile vile kama hawajamaliza basi wapo katika asilimia labda pengine 80 na kitu au 90. Kwa muonekano tu kiukweli wanafanya kazi nzuri. Mama yangu Samia Suluhu anafanya kazi nzuri sana. Huna sehemu ambayo unaweza wewe ukamkosoa.
Ya leo tarehe 26 mwezi wa 8 tumezindua timu yetu Ushindi kwa nia na madhumuni ya kuyatangaza yale mazuri yote ambayo yanafanywa na marais wetu kuanzia Mama Samia na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mazuri ambayo wanayoyafanya tunayatangaza na kuyaelezea. Hatuna nia, hii timu haina nia kama timu hii inakusudia kumbeba mgombea. Hakuna. Sisi tuko tayari kufanya kazi kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi kwa kueneza kufanya kazi zote za Chama cha Mapinduzi.
Akisoma risala, katibu wa timu ya ushindi Zanzibar Ismail Amili amesema timu ushindi inawapongeza na kuwaunga mkono Mama Samia na Dr. Mwinyi kwa utekelezaji uliotukuka wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kuvuka malengo yaliyokusudiwa kwa kuiongoza nchi kwa Usimamizi wao uliothabiti kwa kuwahudumia na kuwaunganisha kwa kuleta maridhiano ya kisasa na kijamii kwa wananchi wao.
Ni kuhakikisha inashirikiana na chama tawala, jumuiya zake, wanachama, wapenzi, mashabiki na wapenda amani wote katika kuletea ushindi wa kishindo kwa Chama cha Mapinduzi katika chaguzi zote za ngazi ya urais, ubunge, udiwani, uwakilishi na chaguzi za serikali za mitaa kwa upande wa Tanzania bara kama inavyotuelekeza ibara ya 5(1) ya katiba ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwamba ikifika wakati wa uchaguzi ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni lazima. Ndugu mgeni rasmi, timu Ushindi ina uwakilishi na wanachama wa CCM kutoka katika majimbo yote 50 ya Zanzibar pamoja na ndugu zetu wa upande wa Tanzania bara katika majimbo yao na mikoa mbalimbali.
Timu ya Ushindi pia ilipata nafasi ya kufanya ziara kwa kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo skuli mpya za magorofa, Mifusini Makoba, miradi ya matenki ya maji, Dundua, bandari za mafuta na gesi, pia kutembelea kaburi la Rais mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kupitia video hii. Pia usisahau kusubscribe channel yetu KHD TV, elimu ni hazina yetu.